Silala juu yako. Come back to love me, baby catch me.
Kuna utu muloli wa Henzo Mwenga TV mino nifatsuka risa mkangazia rangu chemuchemu. Rero zafika nyumbani kwa Bin Kalama za na sania kali manda fuelezera kulengana na kifo cha Bin Kalama mana mmanya here noni na kwa vizo hotsinu so kwendaje kusubscribe, kushare na kulike. Ni Yatsuka Risa Henzo Mwenga TV, au sio? Habari za kwako?
Anambola nasimanya nawe ndovidzo
Hey, nashukuru. Shukrani sana. Labda uzitambulishe nona hamzafika sehemu za nyumbani kwa marehemu Bin Kalama, na sawa nenzo uzitambulishe vidze we mwenye unaifahani unashughulikana noni na labda hano kihisho kitu namna hiyo vidze, hebu zitambulishe.
ndio Kalama. Mimi naitwa Faridi Jadi Ngoma na vinawira wa Mofaya arekano arekadosikira Faridi mino nangwa nivinerege Mofaya dafu nangwa nirichejereo wera wangome ndo mimi Faridi Jungura Mosi fuhakwa Bin Kalama hose hunarira mani majonzi agiria mosi ni msanii wa kwehu anenda na iye nafikire makao na sine hundakudza gago gosini ga Mulungu.
Okay.
Mungu tu kwa sana.
Okay, shukrani sana. Kwa vizho una vinawira wani?
Mimi na vinashishia Mofaya mikoba chenda.
Okay. Okay.
Faridi Jadi Ngoma
Okay, shukrani sana. Hebu ili atumamanye na mukali, hebu piga rere zirara nikale so wakwende.
namba wekale so wakwende kawakwenda na mazi enda peone atumanarire warasabane bae asende nisha Mulungu kaleso wakwendi kawakwenda na mazi enda peone atumanarire ukionana nene niga mwanzoni otoze misinya Faridi ninamwambira bakala sendere nangwere kafine ngoma ya saganywe.
Okay, shukran sana. Bila shaka mtazamaji wangu Mwenga TV za Manyakala, yani ndiwe Sinyambo. Okay, shukran sana no Faridi ya wa 99 na labda una freestyle ya wira wa marehemu wa Bin Kalama labda.
Ndio kako evivi msanii bebi ni Kalama atumanarira osine Mungu tupa sana atumanarira mazema na tamimi hapa taminarira.
Hebu nipigira kidogo. Okay, shukrani. Vidze no Bin Kalama unammanyaje we yani labda.
Mimi namumanya kula kapindi ni msanii kuku iye ndaje fumboza kwala kufundisha fundisha maira lakini anisusumile wapiga naye yani hani lakini iye bado piga naye lakini iye rafiki yangu mbaya sana ani manya kama Faridi Jadi Ngoma jungu la moshi ndo mimi.
Okay. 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 Safi sana. Niaje msela?
Nashukuru sana baba.
Okay, shukran sana. Leo Henzo Mwenga TV iko live hapa nyumbani kwa marehemu Bin Kalama ambaye amesifika sana kwa nyimbo nyingi sana kama I Love You, nyimbo kama zote, au sio? I don't me don't know speak English kitu namna hiyo. Vipi, hebu jitambulishe kaka.
E bwana mtazamaji wa Henzo Mwenga TV, mimi naitwa Simple Matu wa Batoto Kurumi Simanamanya.
Na vipi, labda wewe ni msanii, sio?
Mimi ni msanii.
Unaimba mtindo gani labda?
Mimi nachanganya mitindo, napiga Kiswahili, napiga za kinyumbani sababu unavyojua mwacha mila ni mtumwa.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa Kiswahili pia kikwetu bado napiga vile vile.
Na vipi labda sai tuko nyumbani kwake kwa marehemu Bin Kalama, gwiji wa mziki wa Mwanzele hasa, na tuko hapa pamoja kuomboleza. Vipi, unamjua vipi Bin Kalama?
Kiukweli Bin Kalama ni msanii ambaye amejulikana sana, yaani amesikika sana kwa ufupi. Na hata nikizungumza zaidi ni kwamba Bin Kalama ni msanii ambaye alikuwa anajaribu kupushi mziki wa kinyumbani. Na hata utunzi wake Bin Kalama ulikuwa ukikaa naye chenye atakueleza na chenye mtakuwa mnazungumza wewe na yeye, utaamini kabisa kwamba huyu msanii ni msanii aina gani na ana malengo gani.
Okay, shukran. Okay. Na vipi labda Bin Kalama umewahi labda kufanya ngoma na yeye ama umewahi kuattend performance yake pale fulani labda?
Mimi nisingezungumza hayo yote. Bin Kalama nishawahi kuandika ngoma na nikaenda nikamwambia kwamba kuna ngoma iko hivi na hivi natakana uingize sauti, sababu ni msanii ambaye nimekuchagua nikaona naweza kufiti katika hii sehemu. Nilivyomwambia vile, mimi lengo langu hasa hasa alikuwa ni aimbe ile nyimbo yake I Love You, achukue ile chorus aipige pale kidogo ili mimi nichanganye na yangu Lakini kwa vile yeye ni msanii ambaye anajiamini kama alivyotangulia hapo mwanzo, akanambia nipe hiyo sauti na hiyo biti, mimi nitajipanga kivyangu, kesho kutwa wewe nipitie. Na nilivyofika kesho kutwa kumpitia, ile ngoma ikawa iko tayari na kile chenye alikuwa amekitunga pale, kiukweli huwezi amini mtazamaji, alitunga kitu ambacho mwenyewe nilivyokisikia tu mara ya kwanza tuliingia studio, nikajua huyu ni msanii. Kwa hivyo Bin Kalama ni msanii ambaye alikuwa kiupande wangu pia, hisia zake na matunzi yake mimi kweli nilikuwa napenda sana.
Okay, shukran sana Simple Matu wa Batoto Crew Mix Mana Manya, usio. Vipi, umewahi kufanya collab na mzee Bin Kalama?
Bin Kalama ashawahi kufanya naye collab, ni hiyo ngoma ambayo naizungumza kwamba nilikuja kaandika nikamshirikisha na ngoma ikafanya vyema. Ngoma ilikuwa inajulikana kama Mwana Juma.
Okay. Na ngoma labda inasikika pia kwa ma stations.
Station za nyumbani kama hivi Msenangu, Kaya FM, Bar FM, Pwani FM, hizo ni stesheni ambazo ngoma za Kimijikenda sana sana huwa huwezi kukaa sana bila kusikiza. Kwa hivyo hizo ngoma ukitegea huko mtazamaji, ngoma utazisikia, na kama umeamua kwenda upande wa mtandaoni YouTube unatafuta Simple Matu wa Batoto Crew, unapata kila kitu changu.
Okay, shukran sana. Vipi mazishi yake, kuna uwezekano mkubwa kwamba unaweza hudhuria?
Kwa upande wa mazishi wake, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitujalia, basi siwezi kusema uongo, nitaenda sababu ni mtu wangu wa karibu na pia ni mtu ambaye alikuwa tukizungumza, tunazungumza kama ndugu yangu, kama babangu, kama babu yangu. Kwa hivyo kwa mazishi yake ni lazima nikiajaliwa nifike pale.
Okay. Ni ngoma gani ya Bin Kalama ulikuwa unaifagilia sana, japo ameimba nyimbo nyingi sana?
Kiukweli mimi Bin Kalama alikuwa nafugilia nyimbo zake karibu zote, kwa sababu chenye alikuwa anakitunga na hisia zenye anaweka kwa ngoma ni vitu tayari, kama ukisikiza vizuri ngoma unajua kabisa hii ni ngoma ina mafunzo. Uzuri wa ngoma ni mafunzo, si vile mtu anaimba.
Okay, ili watu wajue kwamba umefanya ngoma na huyo jamaa, huyo mzee marehemu Bin Kalama ambao ni gwiji sana wa Kimwanzele, hebu nipatie freestyle ya ngoma umecheza naye.
Mwana Juma mino malani kuwale mwana Juma we baba yokanenzi, mwana Juma mino malani kuwale mwana Juma we baba yokanenzi. Hii ngoma ndo Mwana Juma nifanya mzee Bin Kalama. Bin Kalama alikaa katika verse ya kwanza na mimi hizo verse zingine nikamaliza. Kiukweli ngoma ilifanya vizuri mpaka sasa hapa ninapozungumza.
Hiyo ngoma uliwahusisha wasanii wangapi?
Hiyo ngoma ilihusisha wasanii watatu, mzee Bin Kalama na Lucky Page. Hao ni watu ambao niliwaweka katika ile ngoma sababu ni watu ambao nilikuwa nikisikiza ngoma zao, basi mimi naona kabisa kwamba hapa kuna kitu na nikifuatilia nitapata kitu. Sasa nikaona nikiwaweka pale ngoma itafanya vizuri, ndio maana mpaka sasa hii ngoma inasikizwa kwa waya.
Okay, shukran sana. Labda la mwisho.
Neno la mwisho, mimi namwomba Mwenyezi Mungu atuweke hai mpaka siku tarehe ya mazishi mzee Bin Kalama akifika, tukamstiri vyema, tukirudi basi vile vile wenye mpatwa na msiba pia Mungu awafanyie wepesi. Hilo ni jambo la kawaida, Mungu akikupa na yeye ndo anachukua. Kwa hivyo kama sisi tulimpenda Mungu alimpenda zaidi, tumwombee Mungu ambaye lazima mahali pema peponi roho yake.
Okay, shukran sana.